Kutoka uwanja wa mazoezi wa klabu ya Simba Bunju Mo Simba Arena asubuhi ya leo, kikosi cha Simba kikiwa kinafanya mazoezi kutoka hapa uwanja wa Bunju Mo Simba Arena kujiandaa na mchezo wa ASEC Mimosas siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Kama unavyotazama, hao ni wachezaji wa klabu ya Simba wakiwa wako timamu kabisa wakifanya mazoezi ya kufa mtu kuelekea katika mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa wanaume. Na kama unavyotazama, kikosi cha Simba kimesheheni wachezaji wote ambao walioweza kusajiliwa msimu huu na wale ambao waliokuwepo katika msimu huu. Ni wachezaji wakiwa bora zaidi, wakiwa miili yao iko sawa kabisa, na huku wakiwa na furaha za hapa na pale. Lengo ni kujiandaa kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza Simba ataitupa karata yake ya kwanza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lengo ni kujiweka sawa, na kama unavyotazama ni baadhi ya wachezaji hawa wakiwa wanacheza mpira open place, na huku wakiwa wanacheza zile za hapa na pale. Lakini ni uwanja kutoka Mo Simba Arena ni kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, na Mo Dewji mwekezaji na rais wa heshima wa klabu ya Simba naye pia akipata wasaha wa kuja kuyatazama mazoezi ya siku hii ya leo, ni kuja kuupa wahamasa na kuzungumza nao kwa namna moja ama nyingine kutokana na mihemko ya siku za hivi karibuni, mashabiki wa Simba na wanachama kwa ujumla wakizungumza maneno ya hapa na pale, kuzungumza haya na kuzungumza yale, lakini pia ni kwenda kuwapa ile motisha na kuwaambia kitu ambacho yeye anachokifikiria kukifanya siku za hivi karibuni. Na kumbuke kwamba Mo Dewji kwenye kurasa wake wa Twitter aliweza kuandika na kusema kwamba upo wakati wa huzuni na upo wakati wa majonzi, upo wakati wa furaha, kwa maana kwamba nyakati za furaha zinakuja siku sio nyingi, na pale ambapo kunapokuwa na ugumu basi wepesi upo. Hayo ni maneno ya rais wa heshima pamoja na mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Wana Lunyasi akizungumza hivyo. Na kuongozana peke yake, ameongozana na aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba misimu mitatu, misimu miwili iliyopita kadhaa huko nyuma, ni Barbara Gonzalez, na yeye pia akiambatana na mwekezaji huyo Mo Dewji. Lengo ni kuja kuwapa hamasa. Kuna taarifa zingine za chini ya kapeti zinasemekana kwamba Barbara Gonzalez siku za hivi karibuni anaweza akarejea kwenye kiti chake cha zamani, lakini pia wanasema kwamba Barbara Gonzalez hatarejea katika kikosi hiko cha Simba katika nafasi yake ya mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Wengi wanasema kwamba Barbara Gonzalez atarejea klabuni Simba hapo kwa cheo cha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na hukumbuke kwamba cheo hiko kwa hivi sasa kinashikiliwa na Salim Abdallah Muhene Try Again, ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo Barbara Gonzalez wanasema kwamba siku za hivi karibuni huenda akarejea kwenye kiti hiko cha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Lakini pia msafara huo ukiambatana na aliyekuwa kocha msaidizi wa zamani wa kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na pia alishawahi kuwa kocha wa muda kwenye kikosi hiko cha Simba Juma Ramadhan Mgunda, naye pia akiambatana na viongozi hao kuja kuzungumza na wachezaji, kuwapa morali na kuwapa confidence pale ambapo kulipokuwa kumeteteleka, basi nina imani ya kwamba waweze kurudi kwenye hali yao ya mwanzo. Na zipo taarifa zinazoeleza kwa maana kwamba Juma Ramadhani Mgunda akarejea kwenye kiti chake cha kocha msaidizi, kwa maana kwamba kocha mpya pale ambapo atakapokuja kwenye kikosi hiko cha Simba Basi yeye atachukua hicho kijiti cha kocha msaidizi, kwa maana kwamba ni kocha mzawa na ni kocha ambaye alishawahi kuichezea klabu ya Simba na pia alishawahi kuongoza klabu hiyo ya Simba. Kwa minajili hiyo, kwa maana kwamba anajua nini ambacho wachezaji wanachokihitaji na nini ambacho falsafa ya klabu ya Simba katika miundombinu ya uchezaji wa mpira. Na zipo taarifa zikieleza kwa maana kwamba Abdul Haq Benchika ameshawasili nchini Tanzania na yupo kwa ajili ya kukamilisha baadhi ya sajili ama mkataba ambao walioweza kuandikishana kati ya klabu ya Simba pamoja na Abdul Haq Benchika ambaye huyu alikuwa kocha wa USM Alger ambaye ameipa mafanikio makubwa kwelikweli katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ameweza kuwapa taji hilo na huku akiwachukulia kombe hilo ama akilichukua kombe mbele ya wananchi Dar es Salaam Young African. Kwa hiyo taarifa zikieleza kwa maana kwamba Abdul Haq Benchika atajiunga na Simba siku za hivi karibuni, na nilikwambia mara ya kwanza kwa maana kwamba yuko hapa nchini Tanzania na yupo kwa ajili ya kukamilisha baadhi ya sajili za mkataba, nini ambacho kinachotakiwa kifanyike ndani ya mkataba huo. Kwa hiyo kwa maelezo ya Benchika anasema kwamba baada ya kujiunga na klabu ya Simba hatakuwa na kocha msaidizi, maana kwamba Juma Ramadhani Mgunda atakuja kukava hiyo nafasi ya ukocha msaidizi. Lakini kwa hivi sasa kikosi cha wanalunyasi wekundu wa Msimbazi kikiongozwa na Daniel Cadena ambaye huyu ni kocha wa magolikipa, lakini pia kocha msaidizi ni Suleiman Matola ambaye ni kocha wa vijana, lakini kwa hivi sasa amekuwa kocha msaidizi wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi. Kwa minajili hiyo uongozi wa klabu ya Simba wameweza kufika kambini Bunju katika uwanja wa mazoezi klabu ya Simba. Lengo ni kwenda kuzungumza na wachezaji. Mohamed Dewji mwekezaji wa klabu ya Simba pamoja na Barbara Gonzalez ambaye alikuwa CEO mtendaji mkuu wa klabu ya Simba misimu mitatu iliyoweza kutamatika, lakini pia wakiambatana na Juma Ramadhani Mgunda, na nilikwambia mara kwanza zipo taarifa zikieleza Juma Mgunda akarejea kwenye kiti hiko cha kocha msaidizi wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku kikosi hiko kikiongozwa na Abdul Haq Benchika hapo kutoka uwanja wa mazoezi wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanafanya mazoezi kuelekea na kujiweka sawa kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao utakaenda kupigwa tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka 2023 katika uwanja wa Estadio Benjamin William Mkapa, ambapo Simba ataenda kuitupa karatake kubwa kwelikweli. Na kumbuke ya kwamba michezo kadhaa iliweza kutamatika siku za hivi karibuni, Simba akionekana kusuasua kuweza kupata matokeo katika mechi mbili mfululizo. Mechi ya kwanza aliweza kupokea kipigo na kufungwa Dar es Salaam Young African magoli 5-1, lakini pia akifungwa na kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Namungo. Kwa hiyo matokeo hayo Simba imeonekana kuzorota siku za hivi karibuni. Kwa hiyo lengo la viongozi hao kuja katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena Bunju, lakini pia wakiambatana na viongozi wengine kina Murtaza Mangungu pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Iman Kajula, Salim Abdallah Try Again pamoja na viongozi wengine, huku msemaji wa klabu hiyo ya Simba akiwa kule Arusha katika ziara yake ya kutembelea matawi ya klabu hiyo ya Simba. Kutoka hapa uwanja wa mazoezi Bunju Mo Simba Arena, mimi naitwa Mpekuzi.com. Unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Huko tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu pale ili kuweza kupata update mbalimbali, notification zote zinazoingia kwenye simu yako na kuwa wa kwanza kupata taarifa lukuki kweli kweli za kimichezo na hata ziwe za kiburudani. Hii ni Ink Media, mimi naitwa Mpekuzi.com.